Mwaya oye! Mbunge Salimu oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Sawa jamani? Ninaposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnajibu kazi iendelee. Nikisema kazi iendelee, mnasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Alipo mama na sisi tupo, alipo mama. CCM oye! Serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi oye! Mbunge Salimu moto! Waheshimiwa madiwani oye! Wananchi wa Mwaya safi! Watoto oye! Ndugu zangu wana Mwaya, mabibi na mabwana, viongozi wenzangu wote mliopo hapa, kuanzia ngazi ya shina kwa maana ya mabalozi, watoto mliopo hapa mnaotusikiliza jioni hii ya leo, waheshimiwa viongozi na wananchi mliopo hapa, nina imani mpo mliotoka ndani ya kata ya Mwaya na wengine mmetoka nje ya kata ya Mwaya, lakini lengo kuja kumsikiliza mbunge wenu wa jimbo la Ulanga anasema nini, Mheshimiwa Salim Almas. Ndugu zangu wananchi wa Mwaya, kwanza naomba niseme yafuatayo. Huu sio mkutano wa siasa ulioandaliwa na Chama cha Mapinduzi, bali huu ni mkutano wa Mheshimiwa mbunge kuja kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba ieleweke kwamba huu sio mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM. Huu ni mkutano ulioandaliwa na Mheshimiwa mbunge, lakini mimi mwenyekiti wa CCM wa mkoa na viongozi wenzangu wa ngazi zote wa Chama cha Mapinduzi tuliopo hapa tumealikwa na Mheshimiwa mbunge kama mlivyoalikwa ninyi na wengine ambao tuko hapa. Wananchi oye! Kwa hiyo ninayasema haya, wapo watu watasema CCM imeshaanza kufanya mikutano ya kampeni. Hapana, tumealikwa. Huu ni mkutano wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ulanga, na anazo sababu ya kutualika sisi viongozi wa chama chake, kwa sababu sisi ndiye tuliyemleta mbele yenu, tukaomba ridhaa kwenu. Ninyi ndio waajiri wetu, ninyi ndiye mliyesikia sera za vyama vyote, hatimaye mkapenda sera za Chama cha Mapinduzi na mkatuchagua kwa kura nyingi. Tukampata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Tukampata Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ulanga Salimu Almas anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kupitia nyie tukampata Mheshimiwa diwani wa kata ya Mwaya na madiwani wote wengine wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Ulanga. Ni kwa ajili ya sisi Chama cha Mapinduzi tulikuja kusimama mbele yenu tukiwa tunashindana na vyama vingine vya siasa, kunadi sera zetu mbele yenu, mkaona sera yetu inatosha, mkatupa kura, mkatuchagua, na leo tunaongoza serikali, tunashika dola. Mwaya mpo? Na ndio maana leo mbunge amekialika Chama cha Mapinduzi kwenye mkutano huu ili sisi Anavyoitekeleza. Na ndio maana mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa niko hapa na nimepokea salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama mbele yenu, ikiwa ninayabeba na kuyapeleka kwake. Kwa hiyo sio baada ya kuondoka mkutano huu makanjanja wa siasa wakaanza kuchachamaa wakasema, oh, na sisi tunaanzisha mikutano manake CCM wameanza. Sisi hatujaanza, bado tunafanya kazi ya kuwaletea maendeleo. Tuliahidi na tunatekeleza kupitia mbunge Salim, yametekelezeka. CCM oye! Tuliwaahidi, ni wakati wetu sasa wa kuyatekeleza, ili 2025 tuje tusimame hapa tena tunadi wagombea wetu na waweze kununulika. Ndugu zangu Wanamwaya, Watanzania wenzangu, wanachama wa chama changu CCM na wale wasiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya wananchi wote wapenda maendeleo. Cha kwanza naomba nimshukuru Mungu kwa siku kubwa hii ya leo. Mungu ametupa siku nzuri sana Wanamwaya ya kuweza kumsikiliza mbunge wetu wa jimbo la Ulanga amefanya nini, atafanya nini. Kwa maana tutajua tulikuwa wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi chini ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini cha pili, naomba niwaletee salamu za mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro, ndugu yetu Martin Ruben Shigela. Anawasalimu na anawapenda na anawahakikishia ulinzi dhidi ya maisha yenu. Lakini anasema kwa kuwa ameteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko tayari kuwa mtumishi wenu. Kero zenu msikae nazo ndani, zipelekeni zikapate utatuzi kwa ndugu yetu Martin Ruben Shigela. Piga makofi mengi kwake. Sambamba na hilo, ninawaletea salamu za mkuu wa wilaya ya Ulanga, ndugu yetu Ngolo Malenya. Anawapenda sana na yuko tayari kuwatumikia na anaendelea kuwatumikia kama alivyoapa na kuahidi atakuwa mtiifu kwa rais. Na leo hatuko naye kwa sababu yuko kwenye vikao vingine kupeleka mawazo yenu kule kwenye ngazi ya mkoa. Ninatambua uwepo wa viongozi wote wa serikali waliopo mahali hapa, na naomba leo nitakayoyasema yawe maagizo yenu katika kutekeleza na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Mbunge, ninakushukuru na kukupongeza kwa haya yote uliyoyaongea hapa mbele ya Wanaulanga, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Aliyoyasema ameyatekeleza. Asingeyatekeleza asingeweza kusimama hapa na kuyanadi mbele yenu. Mungu awape nini? Tubadilishe kanga, tusibadilishe viongozi. Salim oye! Piga kelele kwa Salim, piga kelele. Piga kelele nyingi kama unampenda Salim, piga kelele. Wanawake vigelegele, kina baba unguruma, nani kama mama? Kina mama oye! Kina baba na hiyo chungu. Wewe utaitwa baba bila mama? Utalala usingizi bila mama akubembeleze bembeleze kidogo? Mama ndio kila kitu. Piga makofi kwa kina mama. Mwaya oye! Nani kama baba? Bila baba mama utaishi? Mkutano oye! Mbunge moto!
Wanamwaya. Wanamwaya nyie ni watu makini sana. Nyinyi ni watu makini sana. Hamjawahi kufanya makosa kwenye uchaguzi. Mmetoa kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais, lakini alikuwa na mgombea mwenza. Waliahidi wote. Hayati Magufuli aliahidi na rais wetu Samia Suluhu Hassan aliahidi kwa Watanzania, na sasa anakwenda kutekeleza. Si ndio jamani? Hongereni sana. Lakini kingine, mmetoa kura nyingi kwa mheshimiwa mbunge. Leo amewaletea wasanii bwelele ili tuweze kupunguza punguza kidogo mawazo na kujisikia na sisi tupo. Uongo kweli? Kuna wengine hatujawahi kumuona live Msagasumu, si ndio? Tulishawahi kumuona live Malkia wa nini sijui. Unajua sisi mambo mengine. Malkia wa mipasho kutoka mkoa wa Morogoro, mlishawahi kumuona live? Kuna kina Chege hapa. Yaani wasanii kibao mpaka wanamwagika. Na leo mtakesha nao. Mwaya we! Haijawahi kutokea, imetokea kwa Salim Almas. Haijawahi kutokea. Sema imetokea kwa Salim Almas. Lakini ninyi wanamwaya, mkimchagua diwani akienda pale kwenye halmashauri, yeye ni mwenyekiti wa halmashauri. CCM oye! Wanamwaya oye! Mlimchagua Furaha, alipofika kwenye halmashauri akawa mwenyekiti wa halmashauri ya Ulanga. Nani kama Mwaya? Mmemchagua Soli, amefika kwenye halmashauri, yeye ni mwenyekiti wa halmashauri ya Ulanga. Kwa hiyo nyinyi ni watu makini, piga vigelegele kwenu. Na mimi natamani nije niishi Mwaya. Inawezekana nikichaguliwa na mimi nitakuwa mwenyekiti wa halmashauri. Uongo kweli? Mwaya oye! Inatosha niendelee? Inatosha niendelee? Niendelee? Mtanitafutia chumba nikae hapa hapa Mwaya. Lakini kingine nataka niwaambie, rais wetu ambaye leo nimepokea pongezi na shukrani kutoka kwa mbunge wa jimbo la Ulanga, kutoka kwenu, manake yeye anawawakilisha nyie. Amesema, Mheshimiwa Mwenyekiti, peleka salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais, ametusaidia kwenye swala zima la elimu. Piga makofi. Mbunge Salimu amesema peleka shukrani zetu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ametusaidia kwenye swala la afya. Piga makofi. Mbunge Salimu amesema, mwenyekiti, peleka shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais, ametusaidia kwenye eneo la miundombinu. Piga makofi mengi. Samia mmempongeza kwa kazi kubwa, na mimi ninawaahidi moyo wa shukrani ni moyo wenye kuthaminiwa. Mheshimiwa mbunge, kwa kuwa umekuja kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa yote aliyowafanyia, lakini ukaleta ombi la barabara, hakika nataka nikuambie, nikienda NEC nitapiga magoti mbele ya Mheshimiwa Rais kupeleka maombi yenu. Moyo wa shukrani. Mmemshukuru Mheshimiwa Rais na mnaendelea kuomba aendelee kuisaidia Ulanga. Lakini kuna watu wanapita kwenye barabara, wanatibiwa kwenye hospitali zetu, wanafanya mambo yao yote, lakini wanasema hatuoni kitu. Ndugu zangu, nikwambieni.